Sigara zinapandishwa bei Dodoma. Ndugu zangu, mnafikiri nazungumza bidhaa ndogo ndogo. Kila bidhaa, ukinunua mtumba kodi, ukinunua vocha ya simu kodi, ukinunua pembejeo kodi, ukinunua vifaa vya ujenzi vyovyote kodi, mpaka misumari. Ukinunua sanda ya kuzika wafu wako kodi, ukinunua umeme kodi, mafuta yana kodi, usisikie. Mafuta yana kodi mbalimbali karibu 17 na matozo haya. Maisha ya Watanzania yako pale pale. Bidhaa mnazonunua zinapanda bei, vyanzo vyenu vya mapato kama mazao ya kilimo na mishahara kwa wale watumishi iko pale pale. Nimesema sukari kilo moja kiwandani ni 1000. Ikienda viwanda vinatofautiana, labda mpaka na 500, lakini ikiuza hapa mjini ni 3000 na kitu. Uongo? Kwa hiyo Watanzania wengi maeneo mengi nimekwenda na waambia habari ya sukari, wanaambia mwenyekiti Mbowe, tumeshasahau kunywa chai, tunakunywa uji wa kuchemsha hivyo mbele kwa mbele. Kwa hiyo tunalipa kodi za ajabu na wananchi hawajui. Wengi wanafikiri hawalipi kodi. Tunalipa kodi kwenye umeme. Wewe fikiria umeme. Leo tunashindwa kuzalisha umeme. Tuna vyanzo vya umeme zaidi ya 6 nchini. Tunaweza kuzalisha umeme wa jua. Angalia jua la bure. Tunashindwa kuzalisha umeme. Ukienda Makambako kuna bonde la upepo, nimesema hata jana Tunduma, lina uwezo wa kuzalisha zaidi ya megawati 20,000 za umeme pale. Hakuna kinachoendelea. Tuna mito, mabonde, tuna gesi asilia. Malawi hawana gesi, Zambia hawana gesi, umeme wao hauzimi, wa kwetu unazima. Tena TANESCO wanatuuzia umeme kwa bei wanaopanga wao, hawatupi bure, sio huduma. Wewe fikiria, una biashara ya umeme, unalipwa kadiri unavyotaka ulipwe, bado unashindwa kuzalisha umeme wa kuuza. Ingekuwa ni huduma kama hospitali, tungeshakufa wote. Kama wanashindwa kuendesha bandari, Mwalimu Nyerere aliunda mashirika ya umma 474 nchi hii. Hawa majamaa yamekuja baada ya Mwalimu, yameuza mashirika yote. Kila rais anayekuja anauza kilichobaki. Tumegawa mpaka na bandari sasa. Yaani wananchi tunalalamika mambo ya bandari, rais leo yuko Dodoma amesaini rasmi mkataba mpya wa bandari. Hawajali wananchi wanaumia kiasi gani, hawajali sensitivity ya wananchi. Serikali isiyosikia ni sikio la kufa. Na Mwalimu alisema, aliwatahadharisha CCM wakati wa uhai wake, akawaambia ninyi CCM mkijenga tabia ya kutowasikiliza wananchi kwa sababu mna dola, kuna siku wananchi mnawaona wajinga watawafanya kitu mbaya, hamtaamini. Mungu ana nia njema na nchi hii, kwa sababu kiburi cha CCM leo ni kikubwa mno. Kiburi cha CCM ni kikubwa kiasi kwamba wanafanya mambo bila kujali yanaumiza wananchi ama yanawapendezesha wananchi. Matokeo yake wanawajaza wananchi hasira. Tumezunguka nchi nzima, Watanzania wako tayari. Tena cha kushangaza, Watanzania wa vijijini ndio wako tayari kuliko hata wale wa mjini. Kwanza watu wa vijijini wana misimamo na wanaelewa rais zaidi kuliko watu wa mjini. Nimezunguka mipaka yote. Nimekwenda kuanzia Kigoma mpaka na Kongo, nikaenda mpaka na Burundi, mpaka na Rwanda, mpaka na Uganda.
Nimekuja jana, nilikuwa mpaka na Zambia, nikashuka leo mpaka na Malawi. Na wauliza wananchi wa Tanzania, hebu niambieni kama katika maeneo yenu mnamfahamu mtoto yeyote, mtoto mmoja mmoja aliyetoka nchi ya jirani akaajia Tanzania akaja kusoma Tanzania. Ileje sikumpata, Tunduma sikumpata, Kigoma wale wa Burundi, mpaka Burundi na Rwanda, nchi zilizopigana vita, watoto wao hawadhubutu kuja Tanzania kwa sababu tumecheza na mifumo ya elimu zetu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.